Wote kwamba siku za hivi karibuni kwamba Sabaya of course alishahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kesi ambayo ilikuwa inamkabili ya muda mrefu sana. Of course tangu alipohukumiwa kwenda jela of course miaka 30, of course Sabaya alikuwa hajaonekana, lakini maswali yalikuwa mengi sana kwa sababu Sabaya ni miongoni mwa watu ambao wapo gerezani lakini hawavai uniform zile za mfungwa ambazo wamekuwa wakivaa muda mrefu sana. Sasa maswali yalikuwa mengi, ujue wakili wa Sabaya alijitokeza na kueleza ufafanuzi zaidi kwamba kwa nini Sabaya huwa havai zile jezi, although ni kwamba tayari kashahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. By the way ni kwamba sasa hivi Sabaya alikuwa havai kutokana na sababu maalum ambazo wao wanazijua, kwa sababu tu Sabaya yuko na kesi nyingine. Lakini ikiwa ni siku tatu tangu alipohukumiwa kwenda jela miaka 30, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefikishwa mahakamani tena. Of course ilikuwa ni jana Oktoba 18 mwaka 2021 kusikiliza kesi nyingine inayomkabili, of course kesi ya kuhujumu uchumi. Sabaya aliyehukumiwa na wenzake wawili kwa makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha amefikishwa tena mahakamani kwa hakimu mkazi Kisutu, of course kwa hakimu mkazi huko Arusha akiwa ameshanyolewa kipara kabisa, of course ambayo tayari kwa ameshafungwa huku amenyolewa kwa sababu unajua taratibu za magereza, mtu akishafungwa lazima kipara chake kionekane, nywele zisiwepo na aanze kukitumikia kile kifungo ambacho amekuwa nacho. So Sabaya amejitokeza tena mahakamani of course kusikiliza kesi yake nyingine ambayo imekuwa ikimkabili kwa ajili ya kuhujumu uchumi, na hizi zimekuwa ni mfululizo wa kesi ambazo zimekuwa zikimuhusu mkuu wa wilaya huo wa zamani wa jimbo la Hai pale. Na by the way ni kwamba hatujui kinachoendelea sasa hivi kwenye kesi yake nyingine ambayo tayari inamkabili tena, ambayo ni ya kuhujumu uchumi. Kama atapatikana na hatia, sijui hukumu yake itakuwaje, na je, kama hatapatikana, je, ataendelea kutumikia kile kifungo cha mara ya kwanza ambacho amekuwa nacho? Of course, endelea kusubscribe na kuenjoy channel yetu kwa sababu always update zote ziko hapa. Popote ambapo unakuwa ukiamka tu, najua subscribe, share na wengine wote pia waone. Sasa hivi tuko na story ambayo inamhusu Ole Sabaya.